Ndugu mtazamaji wa EMES Online TV, tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha Kweli Yote, ambapo kwa siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa somo la roho zidanganyazo tukiwa na Mwalimu Proo. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaribisha tena katika kipindi chetu siku ya leo, kipindi chetu cha Kweli Yote ambacho kitakuwa kikikufikia kila weekend. Uwe unakaa tayari kupokea mambo mazuri. Tupo katika mfululizo wa somo letu lisemalo Roho Zidanganyazo, na tulikwisha kuangalia sehemu kama mbili tatu za hilo somo, ambako tumefikia kwenye sehemu ya tatu ya somo inayosema namna ya kumtambua mtumishi anayetumika chini ya roho zidanganyazo. Tunaangalia indicators, viashiria, vitu gani kwa kupitia hivyo vitakupa kujua kwamba huyu mtumishi anatumika chini ya roho zidanganyazo. Na tulikwisha kuangalia kiashiria cha kwanza, tukaona huyu mtumishi atakuwa anataka sifa ya kuwa mkuu. Mungu anapokuita kwenye utumishi, akuiti kwa kukulinganishia neema na watu wengine kwamba sasa wewe ndo mkubwa wao, wewe ndo babu kubwa kwenye mitume wangu wote na manabii wote, wewe ndo babu kubwa. Hiyo kazi Mungu afanyi, kwa maana anamgaia kila mmoja kiasi cha neema, kila mmoja kiasi cha imani. Na kwa sababu hiyo utakapokuta mtumishi anatumia bidii kubwa kujionyesha yeye ni mkuu zaidi, yeye ni mkubwa, hicho ni kiashiria cha kwanza cha kwamba anatumika chini ya roho zidanganyazo. Kanuni ya ufalme, anayetaka kuwa mkubwa kuliko wote, sharti huyo ndo awe mdogo kabisa. Hiyo ni kanuni ya Bwana Yesu, na akatufundisha wazi wazi. Tukaona kiashiria cha pili, indicator namba mbili, kwamba hapa kuna shida. Tukaona ni kwamba ufunuo binafsi utainuliwa, utatukuzwa kuliko neno la Mungu lililoandikwa. Hawa watu wanaweza kufika kwenye kiwango cha kuona hata maandiko ya Biblia sio kitu sana. Wanaweza kuwa na vitu vyao wao wenyewe binafsi vyenye uwezo vimepita viwango. Hapana. Ili msipotee, the standard tool ya kupima, kifaa maalum cha kupima viwango vyote ni neno la Mungu, ni neno la Mungu peke yake. Na leo tunaendelea kuangalia kiashiria cha tatu ya kwamba hapa kuna namna fulani roho zidanganyazo zimehusika. Kumbuka nilizungumza katika kipindi kilichopita kwamba nikakuonyesha compact disc zile CD mbili, namna ule upande zikiwa zinafanana. Kwa hiyo ni namna mbili tu unaweza ukapambanua. Namna ya kwanza ni kwa roho ya kupambanua. Kuna karama ya Roho Mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza 12, ni discernment of spirit, discerning spirits. Unapambanua roho. Hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu. Na namna ya pili ni kwa kupitia neno la Mungu. Sio watu wote watapewa karama za roho sawa, haiwezekaniki. Hawa wanapewa, hawa hawapewi. Wakorintho wa kwanza 12:28 anauliza, je, wote ni walimu? Je, wote wana karama za lugha? Je, wote wanaweza kufasiri? Kwa hiyo haiwezekaniki watu wote wakawa na hiyo karama. Lakini mzani wa neno la Mungu ni kifaa kizuri kwa kila Mkristo kuweza kujua, je, hapa kuna roho zidanganyazo au ni vitu vingine. Kiashiria chetu cha tatu kinasema matumizi ya kupitiliza ya kutumia visaidizi kama mafuta, vitambaa, unga, sabuni, maji. The excessive use of jina lolote mtalotumia. Wanaweza wakavita blessed objects kwa jina zuri, lakini kwa somo langu mimi naziita ni cultic objects. Kwa hiyo matumizi ya kupitiliza ya kutumia visaidizi, wengine wanavita vifaa vya kiroho, wengine wanavita vitu vilivyobarikiwa, vyovyote vitakavyoitwa, mafuta, maji, sabuni. Kuvitumia hivi vitu haiwezi kuwa ni kosa kibibilia. Yesu mitume wake, tunaona kwenye Biblia mitume wa Yesu wamefanya. Katika Marko 6:13 tunaona kabisa neno linasema hapa, Marko 6:13 anasema wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Tunasoma katika Yakobo 5 mstari wa 14 anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 12 anasema hata wagonjwa Wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Mtume Paulo kama mwanadamu asingeweza kuwa kila mahali kwa muda mmoja, lakini upako, anointing is something transferable. Upako unaweza ukahamishika hata kwenye vitu. Kwa hiyo walimgusisha Paulo leso na nguo zilipowafikia wagonjwa kule na watu wenye pepo, pepo akawatoka kwa upako ule ule ambao angekuwepo angetoka. Kwa hiyo msimamo mmoja ambao ndaona ni wa kitoto, ni wa kuchukia kabisa. Nilisema mwanzoni kuna Wakristo kwa sababu ya kukosa maarifa na kwa sababu ya uoga wamechagua kukaa upande mmoja wa kukataa vyote. Yaani wakisikia jina nabii kwao ni kosa, wakisikia jina ni mtume kwao ni kosa, wakisikia umegawa vitambaa ulivyoviombea kwao ni kosa. Sasa huo na wenyewe utakuwa ni utoto. Sio kila kikitumika tu tayari ni uongo. Utaficha wapi ukweli wa maandiko haya? Kuna watu wanasema maandiko yenyewe ni andiko moja tu, maandiko mawili tu, maandiko matatu tu. Biblia inasema kila neno la Mungu, kila neno ndani. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 anasema ni every scripture that is God breathed. Hilo neno unaliona humu. Swala ni andiko moja, sio msingi sana, ila ni neno la Mungu, lina pumzi ya Mungu, linatosha. Kwa hiyo msingi wangu wa point hii sio kwamba mtu ukiona alitumia mafuta tayari ni nabii wa uongo. Ila kukiwa kuna excessive use, matumizi yaliyopitiliza. Iko hivi. Mafundisho ya Kristo, doctrine of Christ, fundisho la kanisa la Kristo alijengwi juu ya ufunuo. Karama kama ya neno la hekima inaweza kukupa suluhu ya tatizo kwamba kwa shida hii fanya hivi. Hatujengi doctrine, hatujengi fundisho juu ya huo ufunuo binafsi, personal revelation. Hatuitumii kujenga fundisho la msingi la kanisa. Ukisoma mambo aliyofanya Elisha utaona ni kama uganga uganga. Wanamwambia huu mji unazaa mapooza, lazima okay, nipeni bakuli la chumvi. Leo hii tunaona tayari kuna watu wana chumvi zilizoombewa, chumvi za upako. Sasa Elisha hakurudia kutumia chumvi popote. Huo ni neno la hekima lilimjia kwamba maji ya mji na yaponya kwa bakuli ile jipya chumvi, akamwaga kwenye chanzo cha maji, maji yote yakapona. Ukisoma Isaya alivyomfanyia uponyaji kwenye Isaya sura ya 38 Hezekia, unaona amechanganya pale mbegu za nini na za nini, mti gani wa shamba, unaona ni kama vile uganga uganga. Hilo ni neno la hekima lilimjia kwamba kwa hii shida naifanya hivi, wala huna haja ya kurudia. Huwa kwa kila tatizo neno la hekima, Roho Mtakatifu analeta suluhu mpya. Amekuja huyu mwenye ukoma, kuna wakati wa kumwambia nataka takasika, akatakasika. Kuna wakati wa kipofu kumwambia pokea kuona, na kuna wakati wa kupaka tope kwenye macho. Tungekuta Yesu anapaka kila vipofu ni kupaka tope, angetutia utata. Tunamwona Elisha, kuna wakati ambapo amechukua tu, wamwambia shoka limezama kwenye maji, akachukua kipande cha mti akarusha pale, akabadilisha density ya maji na chuma kikapanda juu, mti ukazama. Akurudia kila mahali. Wakati wa mauti sufuriani alifanya kitu kingine, alichukua unga akatupa humo, sumu ikaisha. Kwa hiyo shida ni kujenga fundisho kwenye ufunuo mmoja. Na hapa ninaomba niweke mambo mawili sawa. Jambo la kwanza, kwa nini kwa sasa Tanzania tumekuwa na shida sana? Watu, tatizo namba moja, kiwango cha wanachotenda kazi kwa roho ya ufunuo ni kama kipo kidogo. Kwa hiyo mtu siku moja aliyaombea maji akampa mgonjwa anywe. Mgonjwa aliposema nimekunywa maji nimepona, akatengeneza fundisho kwamba Jumapili tunaweka maji maalumu tuliyoyaombea. Hicho kitu ulipewa wakati huo, akiwi cha wakati wote. Unapoendelea kuoperate, kutenda kazi kwa kiwango cha juu cha roho ya ufunuo, hautakuwa na haja ya kutengeneza fundisho kwenye ufunuo mmoja. Nilienda sehemu nikakuta wanatoa pepo kwa kugusa, wadada wana mapepo wanawagusa kitovu, mapepo yanatoka. Kama ni kwa mara moja ilitokea roho amekwambia kwamba hapa gusa kitovu, sijui ndo labda pepo amekimbilia hapo. Haina maana linakuwa sasa ndio fundisho kwamba sasa mwenye pepo ni kumgusa kitovu. Mkifanya hivyo ni tayari kuna dalili ya roho nyingine hapo, sio roho yule yule. Hapo tayari kuna kiashiria cha roho nyingine. Kiashiria cha nne kwamba hapa kuna roho zidanganyazo zinafanya kazi, kunakuwa na upako wa bure usio na gharama.
Tunaita spoon feeding anointing. Ninakubali kabisa swala la upako wa kimungu. Nimezungumza kwenye point iliyopita, unaweza kuwa transferable. Kwa maana ya kwamba unaweza hata ukahamishika. Kuna swala la impartation, hatuwezi kulikataa. Katika Hesabu 11, 14 mpaka 16, Mungu anamwambia Musa kwamba waite hapa watu 70, nitatwaa sehemu ya roho yako. Ile sehemu ya roho ilikuwa imebeba upako uliokaa juu ya Musa, ili majukumu ya Musa yafanywe na wale watu wengine 70. Si hivyo tu, Elisha muda ameambiwa yule mtoto, kuna mtoto kuna mama alipata mtoto kwa muujiza. Yule mtoto akiwa shambani, kichwa kikauma, akalalamika, kichwa changu, kichwa changu, akaanguka akafa. Muda Elisha amepata, nimesema neno la hekima linakujia, linakupa ufunuo ambao unakuwa ni temporary. Hatuendelee kurudia kila saa. Elisha alipopata taarifa ya msiba wa yule mtoto, alichukua fimbo akamwambia Gehazi, chukua hii kamgusishe, atafufuka. Anamaanisha kwamba upako wa kufufua uko ameutransfer na kuweka kwenye hiyo fimbo, akimgusa mtoto anafufuka. Elisha hakurudia swala hilo tena mahali popote. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana kabisa, lakini kwa mujibu wa Biblia, power goes after purity. Mahali ambako usafi wa kiroho hakuna, afu nguvu ziko zinafanya kazi, nikiashiria kwamba kuna roho zidanganyazo. Kwa sababu unapata wapi upako na maisha ya uchafu? Nimesema hapo mstari, nime underline point ya msingi, nimepigia mstari kwamba power goes after purity. Kuwepo kwanza na usafi wa kiroho, kisha ziwepo nguvu. Nishawahi kukaa na watu ambao muda wote wapo kwenye mambo machafu, ugomvi, story nilikuta wanazojadiliana. Nilikuta wanajadili mambo machafu, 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 ila wakienda kwenye huduma ni udhihirisho tu. Yaani wao ni udhihirisho. Hata neno la Mungu hawajajaa, sijui hata kama kuna andiko wanaweza kalikoti. Lakini wakisimama tu hivyo, wakiinua mkono, watu wote mieleka kwenye viti vinavunjika. Sasa sema huu upako wa bure. Hatuwaoni lini wanamtafuta Mungu, hatuwaoni kwenye maombi, hatuwaoni. Okay, kuna kiasi cha neema, mtu anaweza akapewa neema ambayo inafanya kazi. Neema ni zaidi ya jitihada. Hakuna siku hata moja efforts, personal efforts zinaweza zikaizidi neema ya Mungu, hapana. Kwa hiyo neema ya Mungu ipo pale. Wakorintho wa kwanza 15:10, neema ya Mungu ipo pale. Lakini tunapoona maisha machafu, lakini udhihirisho mkubwa, hatuoni namna yote huyu mtu akionyesha sura ya Kristo, lakini udhihirisho tu wa matendo ni makubwa moja kwa moja. Ana mpango na maisha ya utakatifu, ana mpango na kichwa cha Bwana, lakini tunaona tu moja kwa moja ni upako tu. Ukikuta mahali kuna upako ambao ni spoon feeding anointing, hauna gharama yoyote ya maisha yako kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba, tunaona tu moja kwa moja upako. Rafiki yangu mpendwa unayenitazama, wako nyakati hizi, maana kumbuka sana, roho zidanganyazo sio kitu cha kukikemea kwa jina la Yesu toka. Hicho ni kitengo cha shetani kimelenga kuleta uharibifu wa ndani ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo mnaweza mkabubujika nao pamoja, wanaweza wakabubujika wakanena na kwa lugha, hatujui ni lugha zipi hizo, kuna lugha nyingi. Lakini hayo yote yanaweza akafanyika ikiwa sio hii nguvu ya Mungu huyu tunayemjua. Sio ya Mungu huyu tunayemjua. Na kwa sababu hiyo tunao nyakati hizi watu wameibuka, watumishi wengi ambao wana scandals, wamejaa scandals za uzinzi, uasherati, kuvunja na kuharibu ndoa za watu, lakini wakisimama udhihirisho upo kama kawaida, na kwa sababu huo nguvu, source ya hiyo nguvu haikuwa ya Mungu. Kama source ya nguvu sio za Mungu, aziondolewi na uzinzi. Aziondolewi na uzinzi. Haleluya, haleluya. Hicho kilikuwa ni kiashiria chetu cha nne. Kiashiria chetu cha tano kinasema mambo ambayo ni ya aibu hata katika jamii yatafanywa ni ya kawaida, kana kwamba hawa watu wapo kwenye viwango vya juu sana kiroho. Vitu ambavyo ni vya aibu hata kwenye jamii tu, sio watu wa kiroho, jamii tu, vitafanywa kama ni vitu, yani wataasumu wao ni kama wapo kwenye viwango vya kijuu sana vya kiroho, kiasi kwamba hayo mambo wao sio shida sana. Rafiki yangu mpendwa, katika Mathayo 5:20 Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtauingia ufalme wa Mungu, hamtauona ufalme wa Mungu. Jambo ambalo jamii ya wanadamu wanaliona ni baya, Mwili wa Kristo wanapaswa kuliona ni baya zaidi. Hakuna namna mtatuambia mna kiroho kisichoathiriwa na hayo mambo mabaya. Si kweli. Si kweli. Niliwahi kuhudhuria mahali fulani. Tukiwa katika ibada hiyo, huyo mtume akahubiri, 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 afa akaweka post kidogo, akasema hebu kila mmoja mbusu kwanza jirani yako pale. Sasa sije tukasingizia maandiko hii ya Warumi 16:16 kwamba salimianeni kwa busu takatifu. Busu takatifu sio hilo ambalo lilikuwa linaagizwa hapa. Busu takatifu linalotajwa kwenye Warumi 16:16 Kiebrania wanaita neshikat, ni la kipendwa tu, mnaweza namna tu ya kuhagi kipendwa sana, isiyoleta utata. Sasa huyu mtume aliposema kila mtu ambusu jirani yake, haikuwa inazingatia ni jinsia gani, haikuzingatia pembeni yako yuko mke wa mtu. Wote nikaona wanakingiana mashavu pale, yani wanaashumu sijui ndo wamekuwa ghafla na kacha ya utamaduni wa wapi sijui, lakini nikaona vijana wanabusu wake za watu, yani eti ni kitu cha na ni kwenye kabisa cheek to lip kiss, kiss ya lips kwa mashavu kanisani katikati ya ibada. Nikasema hili nalo linatoka wapi hili? Sasa kwenye jamii tu ya wapagani kuona kijana anabusu mke wa mtu shavuni ni jambo la ajabu. Leo hii mkiwa kwenye uwepo wa Bwana, sijui Bwana wa bii ndogo au bii kubwa, lakini naona watu wanapeana mabusu. Mambo ambayo hata ni aibu kwenye jamii, wao watataka yaonekane kuwa ni mambo ya kawaida. Hilo jambo haliwezekani kabisa. Kuna watu nilikuta wanafanya huduma, ndio maana nimesema hapa sasa hivi, kuna watu nimekuta wanafanya huduma. Unajua kuna watu wanataka kumpeleka Mungu kama ndo amepungukiwa sana maadili. Mungu wanataka kumweka kwenye eneo ambalo silo kabisa. Nilikuta wanatoa mapepo. Kuna mabinti wa shule wameanguka na pepo wachafu. Nimekuta wanawatoa mapepo wachafu kwa kuwaminyaminya matiti. Eti nao ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yaani jamii yote inabaki hivi, watu wasioamini wakiyaona hayo, maana msije mkamweka Mungu mahali ambako siko kwake. Jamii tu haiwezi kukubaliana na hilo. Hata serikali ingejua mmefanya hivyo, wangewakamata na kuwakamata. Huo ufunuo wa Roho wa kuminyaminya matiti ya wadada ndo, na cha ajabu na mapepo anatoka kweli. Sasa sijui hiyo ni lugha gani, sije mkawa mmetumia lugha ya mapepo kuongea nao kwamba kwa njia hii ndio mnaondoka peacefully.